Hii mnazungumzaje performance ya kikosi chenu?
Timu bado tunayo, na nyie waandishi muwe mnaangalia. Tuna wachezaji 10 wako national team, tuna wachezaji wawili majeruhi. Upo umemuona goalkeeper Ali Salimu ni goalkeeper namba 3, lakini angalia kazi aliyoifanya. Simba tuna kikosi kipana sana. Matokeo ya mpira yako hivyo, kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Wametuwini, tumefanya mistake baada ya sabu za mwalimu kuwaingiza vijana wale, ndio wamepata mwanya wa kutufunga goli moja. Lakini niwaambie tu wana Simba waendelee kula mtori, mnyama watazikuta chini. Sisi tukutane kwenye ligi, tukutane mashindano ya kimataifa.
Mechi ya kirafiki ya tatu wanacheza hapa, hawa ambao mlicheza nao na Azam kapata matokeo, KMC kapata matokeo, Simba anashindwa hapa.
Ndio.
Tatizo liko nini hasa?
Hatuna tatizo, Simba haina tatizo. Kufungwa goli moja ili halina tatizo. Nataka nikwambie KMC sikamfunga huyo. Wewe njoo tarehe 7 Lupaso kwa Mkapa, utajua Simba anamaanisha nini. Ukimaliza hapo njoo tukutane tarehe 11 uwanja wa Levy Mwanawasa pale Blantyre, ndio utajua Simba anafanya nini.
Mashabiki wana wasiwasi na kiwango ambacho anakionyesha Mzungu, bado hajalizika naye.
Hao ni mashabiki wenye miemuko. Hata alipokuja Gerson Fraga walisema wa michongo, lakini baadaye walikuja walitulia. Mzungu anaendelea kupewa muda, timu bado tunayo. Tuendelee kutulia, tuendelee kula tu mtoli, tumekuambia nyama tutazikuta chini. Hii ni Simba, ndio maana umeona wana Simba wameacha kazi zao, waliambiwa mechi saa 2 wamekuja. Tunaangalia brand ya Simba, tunaangalia thamani ya Simba, tunaangalia ukubwa wa Simba. Wanaopiga kelele ni mashabiki wanaochagua mechi. Simba anacheza na Azam, Yanga anacheza na Azam, lakini shabiki mwenyewe wa Simba Sports, hakuna msimu tuna timu nzuri kama msimu huu.
Okay, mna timu nzuri lakini Simba imepata nafasi ya kufanya pre-season Misri, lakini pia ikapata nafasi ya mechi za kirafiki na mechi za ligi hapa katikati. Mpaka sasa hivi watakuwa kwamba timu bado haijaelewana tu.
Naomba nikwambie kitu. Angalia Simba anacheza na El Hilal ya Sudani. Muangalie kocha Florent Ibenge. Ametoka vita, Simba kapigwa, tumempiga vita. Amekwenda RS Berkane, umeona mechi zilivyokuwa ngumu. Muogope sana yule kocha Ibenge. Amekuja kupambana Simba na LRR. Ina wachezaji 10 wako timu ya taifa, alafu timu imepambana imekwenda kufungwa goli moja. Ukitaka kuwajua El Hilal wako wazuri, subiri mashindano ya kimataifa. Kuna mtu anakwenda pale, atakwenda kukutana nacho hicho kipigo, ndipo atakuja kuniuliza maswali ya El Hilal wako vipi.
Wananchi wanasema mzungu wa mchongo.
Ukiniambia habari ya wananchi mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu wa kawaida mimi wananchi wao wanalopoka kila siku, tumesajili kwa Simba. Mimi siwafikirii wananchi, mimi nawafikiria RS Berkane, mimi nawafikiria Ahali, mimi nawafikiria Raja Casablanca, mimi nawafikiria TP Englebert Mazembe. Ukiniambia habari ya Yanga, Yanga sawa na Lipuli tu, wao wanafikiria ligi kuu, mimi nafikiria mechi kubwa na majayanti wenzangu.
Unafikiria mechi kubwa kwa mechi za kirafiki kuna makosa ambayo yanaonekana ni mengi.
Ndiyo maana ya pre-season, mwalimu anaangalia wapi makosa. Ndiyo maana ya mechi za kirafiki. Mbona hamuwaulizi hao wanaocheza vidimbwi wanapiga mechi zao kimya kimya? Si tunaweka mechi hadharani watu waangalie. Nyie mlikuwa mnajua amecheza juzi na KMC vidimbwi? Hamjui waandishi. Mmestukia tu Yanga kashinda 2-1. Sisi tunaweka mambo yetu hadharani, wana Simba waiangalie timu yao. Sisi ni bora kuliko wao. Na ndio maana hata jezi ya Simba iko na thamani, uikuti imemwagwa kwenye kokoto, inagombaniwa inapouzwa. Tunaangalia thamani ya klabu.
Kuelekea sasa mechi ya ligi tarehe 7, lakini pia mechi ya kimataifa ambayo tunapoanzia kule Malawi.
Nimekwambia tarehe 7 tukutane Lupaso, tarehe 5 tukutane Lupaso na KMC, tarehe 11 nimekwambia kama huna usafiri basi ya Simba ipo pale 150,000, tunakwenda uwanja wa Levy Mwanawasa, twende tukakutane Blantyre, utaenda kuangalia Simba anafanya nini.
Mlete mzungu.
Na watamleta sana mzungu, na mzungu yuko juu kuliko mchezaji yoyote Tanzania. Ukienda kwenye magari wameandika lete mzungu, ukizunguka hata wenyewe na jezi zao za sensa na makazi wanakuambia lete mzungu. Lazima wakubali kwamba Simba iko juu. Hii ni blandi, waache waendelee, waache waendelee kukubali. Hii ni blandi. Tukutane msimu mpaka unapokwisha.
Shukrani ndugu yangu.
Ndio. Ndio ndugu yangu.
Baada ya kutoka kupoteza Sudani, mambo vipi bwana kwenye kikosi chetu?
Ndio. Bwana, katika mpira kwanza, cha kwanza kabisa tuanze kuheshimu matokeo. Tunatambua kabisa mchezo wa mpira una matokeo matatu: kushinda, kusare na kufungwa. Sisi leo juzi tumefungwa, leo tumefungwa. Yote kwa yote ni matokeo ya mpira. Tunayapokea kama yalivyo, kwa sababu mpira sio kama unakoroga sukari kwenye chai ndugu yangu kwamba itakolea pale pale. Hapana. Ni kitendo cha mchakato. Timu ukumbuke kuna ingizo jipya. Kikosi cha kwanza kuna takriban wachezaji 8. Kwa hiyo huwezi kupata ile chemistry kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane na matokeo ambayo tunayapata. Nikiwa na maana hivi, hata kama kikosi chetu sisi tunasema kwamba ni kipya, katika hizi mechi za kirafiki tusipende sana kutoa lawama.
Kutoa lawama.
Tutambue kwamba mpira ni mchezo ambao una matokeo haya matatu. Kama utayatambua hayo, hautoweza kumlaumu mtu yoyote. Na kabla ya kulaumu, tafakari katika kichwa chako, mpira ni nini?
Mpira ni nini?
Sawa brother?
Mashabiki wengi hawajui mpira ni nini.
Na ndio maana unakutana na hizo changamoto, wataanza kumrushia maneno, sijui mzungu, sijui nani, sijui nani. Sawa. Kwa upande wangu mzungu kweli ana changamoto, lakini haimaanishi mechi nne hizi nianze kumshambulia. Brother, mpira una matukio ya ajabu. Kama ni mfuatiliaji wa mpira, kwa mara ya kwanza Nixon anakuja hapa. Nixon alicheza almost mechi 5.
Nixon.
Nixon, Louis Nixon, sawa?
Nixon.
Ehe, hakupata chochote. Lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda na mabadiliko ya namba uwanjani, mwisho wa siku wakatambua huyu Nixon anatakiwa acheze zoni gani. Nixon akaanza kucheza winga. Baada ya kuanza kucheza winga, Nixon akawa na combination ya Chama. Nixon akawa ni mchezaji mzuri sana na mchezaji ambaye ameipa faida Simba kwa namna moja ama nyingine baada ya kumuuza.
Baada ya kumuuza.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba tutoe subra kwa mzungu.
Tutoe subra kwa mzungu, lakini wakati tunampa subra na sisi kama sisi tupunguze zile lawama. Tumpe nafasi, tumpe mechi 5 za ligi, akiwa tukiona kwamba hatupi kile tunachokitaka, hatuna budi kusema kwamba kweli hapa tumepigwa.
Kwani wewe ukimwangalia mzungu vile anavyocheza uwanjani na zile lawama ambazo zinatoka kwa mashabiki, wewe unamuonaje?
Kwa mashabiki wasiokuwa na subira kwa uchezaji wake, kwa mimi kwa upande wangu kweli hajanishawishi sana, lakini kama kawaida nitasimamia msimamo wangu blaza, nampa nafasi kwanza ya kumuona mechi 5 mbeleni. Kwa mfano kuna nafasi amezipata, sawa. Kukosa zile nafasi ni jambo la kawaida kwa striker yote. Kwa mfano sasa hivi tunamuimba Mayele, si ndio? Lakini Mayele kuna nafasi za wazi alizikosa. For example mechi na Prison alitengewa na Faisal Salum, sawa? Alikosa, sawa? Kwa hiyo katika mchezo wa mpira hayo matukio kutokea ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo blaza wa Tanzania, mashabiki wa Kitanzania tuwe na subra. Na pia nizungumzie, kuna kitu kimoja nimekisikia kuhusu marehemu Zakaria Hans Poppe. Kuhusu marehemu Zakaria Hans Poppe, kwanza Mwenyezi Mungu ailaze roho marehemu mahala pema peponi. Alikuwa ni mtu shupavu sana blaza. Katika swala zima la usajili, na kuja kumkumbuka tu katika swala zima la huyu Manzoki mimi hapa.
Manzoki.
Ila si kwa Aziz Ki. Si kwa Aziz Aziz Ki, sisi Simba tuna wachezaji wa kariba yake wengi.
Ki.
Sawa blaza. Aziz Ki anacheza namba 10. Sawa. Namba 10 tunavyomzungumzia, namba 10 ni creative. Sawa. Ukicheza almost mechi mbili, sawa, inatakiwa katika zile mechi mbili kama hujatoa hata assist moja basi huo umescore. Huyo ni namba 10. Sawa. Aziz Ki sisi pale tuna Chama, tuna Okra, sawa. Hawa wachezaji wawili tu ninaokutajia ni wachezaji wa daraja la juu sana. Sawa. Kwa hiyo ninaposikitika mimi ni kumkosa Manzoki. Sawa. Manzoki hapo mimi ndo naanza kumkumbuka nani marehemu, ila sio kwa Aziz Ki brother.
Kwa hiyo angekuwepo
Angekuwepo yule kila kitu kingekuwa fresh. Na imani kuna watu kama Clatous Magoli anajaribu kuvaa vile viatu, lakini Financial hayuko vizuri.
Haviwezi. Kifedha.
Kifedha hana ule msuli wa kusema bwana mimi nitoe kile kilichopo mlichoweka mezani na mimi niongeze. Sawa? Walikuwa wanahitaji milioni 400. Milioni 400 blaza sio hela ndogo. Yule mchezaji amebakisha miezi miwili. Sawa? Kama amebakisha miezi miwili kusajili mchezaji kutoka Uganda kuja Tanzania wa daraja la Manzoki, sawa? Na kuamini kwamba moja kwa moja anakuja kukupa alichokupa kule Uganda ni ngumu. Kwa hiyo kilichotakiwa apatikane mafia wa kuweza kumshawishi, sawa, aweze kutua, lakini imekuwa ni ngumu. Na yote kwa yote tunasema kisicho riziki hakiliki, sawa. Manzoki si riziki yetu, lakini nina imani kutokana na sisi ambao tunaofuatilia mpira tulioona mkataba wake, sawa, na Manzoki anaipenda Simba, Suni atakuwa ni mwana Simba.
Atakuwa Suni.
Ehe, Suni atakuwa ni mwana Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tuwe wavumilivu, tuupende mpira, tuipende timu yetu brother. Sawa? Ni sawa na familia. Sawa? Kama kuna changamoto unazokutana nazo katika familia, kama kweli wewe ni mtu mwenye akili timamu, huwezi kuzitoa familia siri zako za ndani nje nini? Nje ya public ile tunasema, sawa? Kwa hiyo sisi wana Simba changamoto tunazokutana nazo inabidi tuzichukulie kama fundisho, tuzichukulie kama ni kichochezi cha msimu unaokuja katika dirisha la usajili. Tunapoingia sokoni, viongozi wanajua aha, kumbe juzi tulifanya hivi, tulifanya uzembe fulani, mwisho wa siku tukakosa kitu fulani. Kwa kweli niwaombe, niwasihi wana Simba wawe wavumilivu na imani mambo mazuri yatakuja.
Bwana, shukrani sana.
Fresh sana brother.